Kutana katika halmashauri kuu ya CCM ambayo ni ya utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari mpaka Juni. Kama ambavyo mnafahamu, mnatuona kwenye maziara huko tunakwenda kukagua miradi ya maendeleo. Tulikuwa na ukaguaji wa maendeleo dhidi ya chama na serikali kuangalia mambo ya msingi ikiwemo thamani ya fedha, ubora wa majengo na namna ile miradi ambayo imekamilika. Leo tumekuja kurejesha hesabu kwa Chama cha Mapinduzi kwa kueleza mambo ambayo yametekelezeka na kufanyika kwa kipindi cha miezi 6 ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Ni utaratibu wa kikanuni na utaratibu wa kikatiba. Ilani ni ya CCM. Tumekwenda, CCM ilienda kuomba ridhaa kwa wananchi, wananchi wakawapa dhamana, na baada ya kupewa dhamana CCM ikaunda serikali. Sasa sisi serikali baada ya kuwa tunafanya shughuli zetu mbalimbali za ujenzi wa wilaya yetu na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, katika kipindi cha miezi 6 huwa kuna utaratibu wa kurudi kuzungumza na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Kwa hiyo leo tumekutana hapa na wajumbe wote. Miradi ambayo imetekelezeka kwa kipindi cha miezi 6 ni mingi. Kwenye sekta ya afya tumepata miradi, kwenye sekta ya elimu tumepata miradi, kwenye sekta ya miundombinu tumepata miradi, kwenye sekta zote. Sasa miradi hii imegawanyika katika awamu. Awamu tunaoizungumza leo na kuijadili ni awamu ya miezi 6. Lakini ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu na mmekuwa mashuhuda, toka Mheshimiwa Rais ameingia Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kipindi cha miaka 3 tumekuwa na utekelezaji wa ilani ambao zaidi ya bilioni 104 zimetumika katika miradi mbalimbali. Eneo la afya peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 11, eneo la elimu peke yake tumetumia zaidi ya bilioni 29, eneo la miundombinu tumepokea zaidi ya bilioni 11, na eneo pia la maji tuna zaidi ya bilioni 10. Sasa nini tafsiri yake? Tafsiri ni kwamba kuna kazi imefanyika hapa. Kazi ipi sasa imefanyika kwa kipindi hicho? Mtakuwa mashuhuda, tumekamilisha hospitali kituo cha afya cha Saranga ambacho kimetumia zaidi ya bilioni 1.4, kimekamilika na kinatoa huduma. Tumeongeza jengo la zahanati pale Makuburi, tumetumia zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya ujenzi kuja kwenye kituo cha afya. Lakini pia tumetengeneza hospitali ya wilaya bilioni 11, ambapo bilioni 3 zimeenda kwenye miundombinu ya majengo pamoja na vifaa tiba. Na leo kama mnavyoona hapo, waheshimiwa madiwani wamekuwa wakiuliza juu ya baadhi ya miradi yao. Kuna mradi kama Mpigi Magoe tumeupelekea fedha milioni 200 kwa kipindi cha miezi 6 na umekamilika. Hii ni kituo cha afya cha Mpigi Magoe. Kuna mradi wa Makurumla wa kituo cha afya tumepeleka milioni 150 na umekamilika. Kukamilika kwake ni majengo pamoja na vifaa tiba. Leo tunapozungumza miradi ya barabara, tuna miradi ya tumepokea barabara kilomita 52 za DMDP ambazo zaidi ya barabara hizi ni fedha zaidi ya bilioni 11 ambazo zinakwenda. Lakini kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kipindi cha miezi 6 tumetenga bilioni 1.8 kwa ajili ya kupeleka milioni 20 kila mtaa katika mitaa 90. Kwa hiyo hizi barabara ambazo zilipata changamoto wakati wa mvua kali zilizonyesha, zote tumezitengea fedha na kila mtaa utapata milioni 20 kwa ajili ya ukarabati, kwa sababu tayari miundombinu ilikuwepo. Hofu moja, mimi mwenyewe nilifanya ziara ya kuzikagua barabara zote 11 ambazo ni za DMDP, lakini zaidi ya kilomita 52. Tayari wakati wowote mwezi wa 11 mradi wa DMDP utaanza kutekelezeka. Sasa hivi tunachosubiri ni mkandarasi pamoja na wakurugenzi wa DMDP pamoja na waziri wa TAMISEMI kusaini mkataba. Wakati wowote kuanzia sasa tutasaini mkataba, na baada ya hapo sasa utekelezaji wa ujenzi wa hizi barabara zitaanza kutekelezeka. Na kwa uhakika zaidi mwezi wa 11 rasmi ujenzi wa barabara za DMDP utaanza katika wilaya ya Ubungo.
Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika wilaya yetu imekuja hela bilioni 100 na pointi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi. Ndani ya pesa hizo zimekuja hela tofauti tofauti upande wa elimu, afya, barabara na maji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sisi katika wilaya ya Ubungo, wilaya ya Ubungo ni mpya, inahitaji vipaumbele vikubwa sana vikubwa. Kwa mfano barabara, Maji, kwa upande wa maji tumepata matenki makubwa mawili ya lita milioni 12, kila moja la milioni 6, lita milioni 6. Kwa hiyo wilaya ya Ubungo kulikuwa jimbo la Kibamba lilikuwa na shida ya maji sana. Sasa baada ya kuona kuna haja ya kuweka matenki ili watu wapate maji kero iishi. Na kero ya maji kwa kweli imepungua kiasi kikubwa, sio kama mwanzo ilivyokuwa. Kwa upande wa elimu, upande wa elimu shule zimejengwa nyingi kila kata, kubwa na ndogo. Kwa maana kwamba nyingine zile za zamani zimebomolewa, zimejengwa mpya. Pia tuna kituo cha VETA kimeanza kule Kibamba. Pia kuna shule ya wasichana kubwa kabisa ambayo imegharimu bilioni 5 kasoro, na watoto wameshaingia wanaanza kufundishwa kuingia madarasani na wanafundishwa vizuri. Pamoja na mambo mengine tunaendelea kuweka mikakati ya kuendelea kuboresha maendeleo ya mwananchi wa moja moja.
Shabani, katibu mwenye dhamana ya siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Leo tuko hapa tukipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ambayo inawasilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii. Ndugu waandishi wa habari, sisi tunayo mengi ya kujivunia kwenye taarifa hii. Tumepewa taarifa ya kipindi cha miezi 6, lakini kwa ujumla wake ni taarifa yenye umri wa miaka 3. Zaidi ya bilioni 100.4 imewekwa kwenye wilaya yetu kwa ajili ya kukamilisha ama kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Sekta ya elimu, fedha nyingi imewekwa kama mnavyotambua. Tunayo Dar es Salaam Girls Secondary School iko pale Njeteni, kata ya Kwembe, wilaya yetu ya Ubungo. Zaidi ya bilioni 5.7 imewekwa pale. Lakini tuna ujenzi wa shule za sekondari na msingi, lakini tusahau tuna VETA kwenye wilaya yetu ambayo iko kule Gogoni. Fedha nyingi imelezwa hapo, imewekezwa hapo, lakini tuna vituo vya afya, tuna zahanati, tuna hospitali pia ya wilaya ambayo mtakumbuka kipindi cha hayati Daktari John Joseph Magufuli iliombwa zaidi ya bilioni 1.5 ikawekwa pale, na Daktari Samia Suluhu Hassan ameenda kuongeza fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Tunayo fahari kubwa sana leo tunapoenda kupokea huu utekelezaji wa ilani. Kwanza ni ishara kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa huu na uchaguzi mkuu wa mwakani unaenda kurahisisha habari hii ya uchaguzi kwamba CCM hatuna mashaka na ushindi, tunaenda kushinda kwa kimbunga kama sisi.
Sana. Nimefurahishwa sana na kikao hichi muhimu kufanyika kwa wakati. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kamisa wetu Comrade Hassan Bomboko kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya na kipindi ambacho amefika hapa wilayani kwetu Ubungo. Mimi kama mbunge mmojawapo kwenye wilaya hii ambayo anaisimamia, niseme kwa upande wangu wa jimbo la Kibamba, ninakupongeza sana na ninakushukuru sana kwa kuendelea kusimamia sheria, kanuni na taratibu kama ambavyo unatakiwa kufanya hivyo. Lakini ziada, niendelee kutumia nafasi hii sana kuwashukuru watendaji wote ambao wameambatana na mkurugenzi na mstahiki meya kwa kazi ambayo wanaifanya nzuri, lakini vile vile wamekuwa ni watu wa kutoa ushirikiano na ushauri hata kwangu kwenye ofisi yangu ya mbunge. Lakini ziada ni wewe mstahiki meya, katika kipindi ambacho nimekuwa na wewe hichi ambacho utekelezaji wa ilani leo unawekwa mezani, niseme waheshimiwa madiwani wako wamekuwa karibu sana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Kibamba. Ninakushukuru sana mstahiki meya. Lakini mwisho, lakini si kwa umuhimu sana, ni wajumbe hawa wa halmashauri kuu ya wilaya wote kwa ujumla wao wa majimbo yote mawili wamekuwa ni makaka, madada na marafiki kwangu bila kuangalia wanatokea upande gani wa jimbo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana.